Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqu Allaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ibadallah, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Watukufu Islam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kumcha Allah tabaraka wa taala ni sababu ya mafanikio ya Muislamu fi dunya wal akhirah, katika haya maisha ya dunia na vile vile katika maisha ya akhera. Ibadallah, katika zama ambazo tunaishi kumekuwa na maradhi mengi, maradhi ambayo yamewapata watu, yamewasibu watu, na wengi wao katika hawa ambao wamepatwa na maradhi hawafahamu na hawajui adabu za kisheria ambazo zimekuja kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala na katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo anatakiwa ajipambe nazo mgonjwa. Kwa hiyo utakuta mtu ana maradhi, ana ugonjwa, Anahangaika, anapata tabu, anaumia, alafu zile adabu za kisheria ambazo anatakiwa ajipambe nazo mgonjwa, ambazo amefundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna anaifanyia kazi hata mmoja, na hakuna ambaye anaifahamu hata mmoja katika zile adabu ambazo amefundisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa ajili hii, ibadallah, nimeonelea katika khutba ya leo tukumbushane adabu za mgonjwa, adabu za yule ambaye anaumwa, ambazo zimekuja kwenye kitabu cha Allah tabaraka wa taala na katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibadallah, kabla ya kutaja hizo adabu, tunatakiwa tufahamu ya kwamba maradhi ni katika mitihani ambayo Allah tabarak wa taala anawapima waja wake. Allah tabarak wa taala ana mitihani mbalimbali ambayo anawapima waja wake, anawatahini waja wake. Katika hiyo mitihani ni mtihani wa maradhi. Na sasa hivi ukiangalia kwenye jamii utakuta ya kwamba kuna watu wengi ambao wanaumwa na wana maradhi ya aina mbalimbali. Wale ambao wanaishi bila maradhi utakuta ni watu ambao ni wachache katika jamii, lakini wengi katika watu ni watu ambao wana maradhi ya aina mbalimbali. Utakuta huyu anasumbuliwa na maradhi haya, na mwingine anasumbuliwa na maradhi haya, na mwingine ana maradhi yale. Alimuhimu, watu wengi ni watu ambao wana maradhi na wana balaa za maradhi, maradhi ya aina mbalimbali. Watu ambao wanaishi hawana maradhi, kila siku anaamka ni mzima wa afya, hana maradhi, ni watu ambao ni wachache. Na hata hawa anaweza kakaa bila maradhi muda fulani, sawa sawa ukawa ni mrefu au ukawa ni mfupi, kisha baada ya hapo anapatwa na maradhi vile vile. Japo kuwa maradhi yanatofautiana, kuna watu wengine maradhi yao ni maradhi ambayo ni mepesi, hayamzuii mtu kufanya shughuli zake, kulima, kuchunga, kujenga, kusomesha na kazi za aina mbalimbali ambazo watu wanazifanya kila kukicha. Na kuna watu wengine ambao maradhi yao ni makubwa. Kuna watu ambao wanashindwa kutembea, kuna watu ambao wanashindwa kuzungumza, kuna watu ambao anashindwa kukaa, na kuna watu ambao wako hospitali wamepoteza fahamu, hawajitambui, Hawajielewi. Hata kama utaenda kumtembelea hawezi kujua chochote. Ibadallah, anasema Allah tabaraka wa taala, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Anasema Allah tabaraka wa taala, tutawapimeni kwa mitihani mbalimbali. Katika hiyo mitihani ni mtihani wa hofu na kupungukiwa mali. Mtu alikuwa na mali, baada ya hapo mali yake kapungua, na kupungukiwa na nafsi. Mtu anaondokewa na watoto na ndugu na rafiki zake ambao walikuwa ni watu muhimu mno katika maisha yake. Na njaa, kuna mitihani ya njaa, kupungukiwa na matunda. Allah tabaraka wa taala anasema wabashiri sabirin, wape bishara njema wale ambao wanasubiri katika ile mitihani yao. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wakitokewa na msiba katika haya ambayo tumeyazungumza, katika mitihani mbalimbali katika maisha yao, qalu inna lillah, wanasema ya kwamba sisi ni wa Allah tabaraka wa taala, wa inna ilayhi raji'un, na sisi ni wenye kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma, hawa wana sala kutoka kwa Mola wao na rahma kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Wa ulaika humul muhtadun, na hawa ndio watu ambao wameongoka. Ibadallah, jambo la mwanzo kabisa katika adabu ambazo anatakiwa jipambe nazo mgonjwa ni as-sabr, ni kusubiri, kuvumilia katika haya ambayo yametokea, katika haya maradhi ambayo yametokea, katika haya matatizo ambayo yametokea. Jambo la kwanza kabisa ambalo natakiwa ajipambe nalo Muislam ni as-sabru, ni kusubiri na kutarajia ujira kwa Allah tabaraka wa taala, wa adamu tasakhut, na kutokukasirika na kutokupaniki kwa haya maradhi ambayo yamekupata, kwa haya maradhi ambayo yamekusibu. Subiri, vumilia, utapata ujira mkubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika wanapewa wale wenye kusubiri ajrahum, ujira wao kwa Allah tabaraka wa taala, bighairi hisab, ujira wao wanapewa pasina hisab, bila kuhesabiwa. Maana yake wanachotewa ule ujira wao. Ukichotewa ujira, maana yake ujira wako ni mkubwa, malipo yako ni makubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala amewasifu wale wenye kusubiri katika kitabu chake, Na amemwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wabashiri sabirin, wabashirie wale wenye kusubiri, wape bishara njema. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale ambao wakitokewa na balaa, wakitokewa na mitihani, mtu anaenda hospitali anachukua vipimo, baada ya hapo daktari anamwambia kwamba wewe una kansa, wewe una saratani, wewe una ukimwi. Ni msiba mkubwa ambao alikuwa hautarajii, umempata. Anatakiwa avumilie na afanye subira, atapata ujira mkubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala alimpa mtihani wa maradhi Nabii Ayub. Nabii Ayub alayhi salam aliumwa muda mrefu. Allah tabaraka wa taala anasema, inna wajadnahu sabiran, hakika tulimkuta ni mwenye subira, ni mvumilivu. Pamoja na kuumwa muda mrefu, alipata taabu muda mrefu, aliteseka muda mrefu. Inna wajadnahu sabira, hakika tulimkuta ni mwenye subira. Ni'mal abdu, ni mja bora, ni mja bora ambaye alikuwa ni mwenye kumrejea Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, kuna mama mmoja alikuwa anadondoka, anadondoka, anapoteza fahamu. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, niombee kwa Allah tabaraka wa taala nipone, niondokane na haya maradhi, naumia, nateseka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ukitaka na kuombea upone, na ukitaka usubiri, usubiri, uvumilie, na utapata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ujira wa subira yako ni kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Yule mama akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nasubiri, navumilia, niingie katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume wa Allah, mimi nikianguka huwa uchi wangu unaonekana, nikidondoka, nikipoteza fahamu, nikiwa sijitambui, sijielewi, uchi wangu unaonekana. Hii inaniumiza, hata kama sijitambui, hii inaniumiza sana. Muombe Allah tabaraka wa taala, nikidondoka uchi wangu sionekane. Fadaa laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwombea dua kwamba akidondoka uchi wake usionekane. Ibadallah, na imekuja vile vile katika hadithi Allah tabaraka wa taala anasema, nikimpa mtihani mja wangu wa kuondokewa na macho mawili Akawa hana macho, haoni, akivumilia, akisubiri, anaingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Na katika hadithi vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ajaban li amri almu'min, ni ajabu jambo la muumini, inna amrahu kullahu lahu khair, muumini jambo lake lote ni la khairi. In asabathu sarra, akipatwa na neema, shakara, anashukuru, anamshukuru Allah tabaraka wa taala, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwake. Wa in asabathu darra, na muumini akitokewa na balaa, akitokewa na shida, mfano maradhi, akatokewa na maradhi, sabara, anasubiri, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwake vile vile. Ibadallah, adabu ya pili katika adabu za mgonjwa ambazo anatakiwa ajipambe nazo, al-iktharu min dhikri llahi ta'ala, ni kukithirisha kumtaja Allah tabaraka wa taala. Mgonjwa anapokuwa anaumwa anatakiwa akithirisha sana kumtaja Allah tabaraka wa taala, kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, la hawla wala quwwata illa billah, na nyinginezo katika adhkari ambazo zimekuja kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo mgonjwa anatakiwa akithirisha sana adhkari, akithirishe mno kumtaja Allah tabaraka wa taala, na kama atakufa katika hiyo hali, akafa katika hali ya adhkari, yale maradhi hakupona, ikawa ndo ameondoka, hatoguswa na moto wa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, adabu nyingine arruqya wad-du'a. Adabu nyingine ya mgonjwa ni arruqya, ni ruqya, wad-du'a, na kumwomba Allah tabaraka wa taala. Mgonjwa anatakiwa aitibu nafsi yake kwa ruqya ya kisheria, na vile vile amuombe Allah tabaraka wa taala. Kuna bwana mmoja aliambiwa na madaktari kwamba wewe una saratani na saratani yako imeshaenea mwili mzima, uwezekano wa kuitibu hakuna. Kwa hiyo cha kufanya ni kusubiria tu ajali yako muda wote. Huyu bwana akawa na hali mbaya mpaka akawa hawezi kula mwenyewe, hawezi kula mwenyewe, hawezi kutoka kwenda chooni mpaka apelekwe na arudishwe. Baba yake akaanza kumfanyia ruqya, anamsomea Qur'an lailan wa nahara, usiku na mchana anamsomea Qur'an. Yule bwana ikafika muda akaanza kupata nafuu, akaanza kupata uchangamfu na shati katika mwili wake. Baada ya muda akapona kabisa, akaendelea na shughuli zake kama kawaida. Allah tabaraka wa taala anasema, wanunazzilu minal Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin Wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Allah tabaraka wa taala anasema tunateremsha katika Qur'an ile ambayo ni tiba na ni rehma kwa waumini, wala haiwazidishi madhalim illa khasara, isipokuwa khasara. Jitibu na kitabu cha Allah tabaraka wa taala, soma Qur'an, unamwomba Allah tabaraka wa taala iwe ni sababu ya kupona na maradhi uliyokuwa nayo, utapona biidhnillahi taala. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu taala ametaja katika aina za kuihama Qur'an ni kuacha kujitibu na Qur'an. Wewe unapokuwa unaumwa haujitibu na Qur'an, hauna mpango na kujitibu na Qur'an, ukiambiwa unasema siwezi, hiyo siwezi, wewe unahesabika umehama kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kuna watu wengi ambao wanaitakidi ya kwamba ruqya ina mtu maalum, yeye kama yeye hawezi kujifanyia ruqya, hawezi kujitibu, wakati kuna uwezekano wa kujitibu na akapona kabisa biidhnillahi ta'ala, kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. As-sahabi al-jalil Abu Sa'id Al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu alimtibu bwana mmoja kwa suratul Fatiha. Anasoma, anampulizia hivi, mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, yule bwana akapona, akasimama kana kwamba alikuwa hana maradhi hata kidogo. Suratul Fatiha ni tiba. Lakini ni nani ambaye anafahamu katika Uislamu kwamba Suratul Fatiha ni tiba? Na kama kuna watu ambao wanafahamu, ni wangapi ambao wanajitibu na kitabu cha Allah tabaraka wa taala? Wengi wao wameihama Qur'an kwenye kuifahamu, kwenye kuijua, kwenye kuifanyia kazi, kwenye kuisoma, mpaka kwenye kujitibu na Qur'an. Wametaja wanachuoni athari za Qur'an, baraka ya Qur'ani katika kuondoa maradhi. Ukienda katika vitabu mbalimbali unakuta maelezo ambayo ameyataja ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala. Sheikh Ahmad Tayyar hafidhahullahu ta'ala ametaja katika kitabu chake cha Ruqya kwamba kuna mama mmoja alikuwa hapati ujauzito, akaenda akafanyiwa ruqya akapata ujauzito, wakapata mtoto. Hiyo yote ni katika baraka ya Qur'an. Jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu adh-dhalimina illa khasara. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ibadallah, na katika adabu za mgonjwa, mgonjwa hatakiwi kutamani kifo kwa sababu ya maradhi yaliyompata, kwa sababu ya balaa iliyomsibu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema asitamani mmoja wenu kifo kwa sababu ya madhara yaliyompata. Usitamani kifo. Kubakia kwako hai kuna kheri kubwa Kuna matunda makubwa utatumia kwa Allah tabaraka wa taala kwa yale ambayo ameyafanya. Utarejesha haki za watu na utafanya kheri mbalimbali, matendo mema ambayo yataenda kukusaidia kwa Allah tabaraka wa taala. Hairuhusiwi kutamani kifo, labda kama unahofia fitina katika dini. Kama unahofia fitina katika dini yako, hapo ndo inaruhusiwa. Kama alivyosema Maryam kwamba natamani ningekufa kabla ya hapo na ningekuwa ni mtu ambaye amesahaulika kabisa. Aliyazungumza haya maneno baada ya kubeba mimba ya Nabii Isa alayhi salam, akahofia fitina katika dini yake kwamba huenda ikawa hili jambo ni fitina katika upande wa dini, akatamani angekuwa amekufa kabla ya hapo. Lakini kinyume na hivyo hairuhusiwi kutamani kifo, ibadallah. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, baada ya kuhofia fitina katika dini, alimuomba Allah tabaraka wa taala amfishe. Haikuchukua muda mrefu akawa amefishwa na Allah tabaraka wa taala, akawa ameuliwa. Ibadallah, na katika adabu vile vile mtu hatakiwi kujitibu na haram. Mgonjwa hatakiwi kujitibu na haram, anatakiwa ajitibu na dawa za kisheria ambazo ni za halali katika mafundisho ya Uislamu. Ajitibu na kitabu cha Allah tabaraka wa taala na dua ambazo zimekuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na dawa nyingine katika dawa za asili na katika hizi dawa za kisasa hizi, aelekezwe zile dawa nzuri ajitibu nazo, dawa ambazo ni za halali, asije akajitibu na haram. Kuna bwana mmoja alikuwa anatengeneza pombe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataza, akasema kwamba mimi naitengeneza kwa ajili ya dawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, pombe siyo dawa, pombe ni ugonjwa, ni maradhi, siyo dawa. Na sasa hivi kuna watu wengi ambao wanajitibu na haram, wanaenda kwa watu ambao wanatibu kwa njia ambazo ni za haram. Hili limeenea na limekuwa katika sura ambayo iko wazi kabisa. Muislamu anatakiwa ajitibu na njia ambazo ni za halali, asije akajitibu na njia ambazo ni za haram. Waongo ni wengi sasa hivi katika watu ambao wanatibu, mpaka kuna mashekha ambao ni waongo na kuna mashekha ambao ni watapeli, matapeli kabisa. Wengine ni washirikina, wengine ni wachawi. Usije ukaenda kujitibu kwa watu wa namna hii. Jitibu kwa njia za kisheria, kwa yaqini na kwa imani, utapona kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.